شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu Waislamu, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tuna furaha kubwa katika eneo hili, miongoni mwa maeneo ya Waislamu, kupatikana kituo na msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na kwa hakika misikiti ni kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo msiabudu na wala msiombe humo pamoja na Allah mwingine yeyote yule. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dawa yake, katika kulingania kwake, hakuja na dawa mpya zaidi ya dawa waliokuwa nayo mitume waliomtangulia. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Tulituma katika kila umma mjumbe, tukamwambia mjumbe huyo awaambie watu mwabuduni Allah na mjiepushe na taghut. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa na ujumbe huo huo, akawa anawalingania watu wajiepushe na taghut na wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa analingania tauhidi na kuwapa bishara wale ambao watakaoshikamana na tauhidi jinsi inavyotakikana kwamba wao watakuwa ni watu wenye kufuzu. Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia katika Qur'an, ambayo ndio ilikuwa dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hakika wale walioamini na ikawa hawakuchanganya imani zao na dhulma, basi hao ndio ambao watakuwa na salama na amani huko akhera, na ndio ambao watakuwa kwenye hidaya na mwongozo thabiti hapa duniani. Alladhina amanu, kwa maana ya kwamba wale waliompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina wahadu Allah wa lam yakhlutu tauhidahum bishirk, wale waliompwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na ikawa hawakuchanganya tauhidi yao na shirki, hao ni watu watakaokuwa na salama akhera, na ndio watu ambao wako kwenye mwongozo sahihi hapa duniani. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala Lamma nazalat, pindi iliposhuka, Ibn Mas'ud anasema pindi iliposhuka aya hii, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, Suratul An'am aya 82, shaqqa dhalika ala ashabi rasulillah, jambo hili liliwawia zito sana kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu wao walielewa dhulma ni ile dhulmul insani binafsihi, pale mja anapoidhulumu nafsi yake, birtikabi baadhi almaasi, kwa kufanya baadhi ya maasi. Wao wakadhania dhulma iliyotajwa kwenye hii aya ndio hiyo. Wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam faqalu ya Rasulullah ayuna lam yadhlim nafsahu, ni nani basi miongoni mwetu ambaye hajadhulumu nafsi yake? Hii aya inasema wale walioamini kisha ikawa hawakuchanganya imani zao na dhulma. Hii imetutia wasiwasi, ni nani ambaye hadhulumu nafsi yake miongoni mwetu? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anawaelekeza na kuwafafanulia na kuwaelewesha nini makusudio ya hiyo aya, akasema laisa dhaka, sio hivyo. Laisa dhaka, sio hivyo mlivyoelewa nyinyi. Innama huwa shirku, hakika si vinginevyo dhulma iliyotajwa hapo ni shirki. Alam tasma'u qawla Luqmanu libnihi, hamkusikia kauli ya Luqmanu akimnasihi mwanawe? Hamjawahi? Kwani simesoma hiyo katika sura Luqman pale alipomwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu, ewe kitoto changu. Hizi ni nasaha za mzazi akimwelekeza mwanawe, anamwambia ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa sana. Na hapa tunapata mafunzo kwa wazazi kwamba wazazi twatakikana tuwe tunaongea na wanetu, tunaongea na watoto wetu, kuwaelekeza watoto wetu mafunzo mbalimbali tuwape yanayohusiana na dini yetu, yanayohusiana na adabu na heshima, namna ya kuishi na watu. Luqmanul Hakim, ukisoma katika suratu Luqman utakuta maelekezo. Luqman anamwelekeza mwanaye, anaongea naye, anampa nasaha nyingi, anamfundisha mpaka adabu za kutembea, anamfundisha mpaka adabu za kuzungumza, anamwambia usinyanyue sauti yako ukitembea, tembea vizuri usitembee njiani kwa migoko, tembea kwa namna zilizo nzuri, kwa namna tofauti tofauti. Lakini kubwa sana ni hili alivyomwambia mwanawe, ya bunayya la tushriki billah, usimshirikishe Allah mwanangu, kwa sababu shirki ni dhulma iliyo kubwa sana. Kwa nini shirki imekuwa ni dhulma kubwa sana? Kwa sababu hii inajaribu kuchukua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumpa mwingine asiyestahili haki hiyo, na hiyo ni dhulma. Hiyo ni dhulma. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuabudiwa yeye peke yake bila kushirikishwa na kitu chochote. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anamwambia Muadhi, alimuita ya Muadh, hadithi ambayo ni ndefu kidogo, hapa tutachukua mahallu shahid. Hadithi ya Muadhi anamwambia haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah juu ya waja ni kwamba wamwabudu Allah peke yake, wasimshirikishe na kitu kingine chochote kile. Kwa maana wasiabudu kiumbe, wasisujudie kiumbe, wasiombe kiumbe katika viumbe wa Allah jalla waala, wasiombe watu waliokufa zamani kwenye makaburi ya wazee waliokufa zamani, kwenda kuomba pale, kwenda kunyenyekea pale makaburi ya watu wanayoitakidi kwamba ni watu wema. Msiwaombe watu hao, anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dua ndo asili ya ibada. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ad-du'a huwa al-ibada, maombi ndio ibada yenyewe. Kwa hivyo kuelekeza maombi yako kwenye mti, kuelekeza maombi yako kwenye kaburi la shekhe wako, kuelekeza maombi yako kwa shekhe wako aliyokufa zamani, kuelekeza maombi yako kwa babu yako na mizimu ya kwenu, hiyo ndiyo shirki tuliyokatazwa. Tunatakikana maombi yetu na haja zetu na shida zetu tuzielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe ni watu wa tauhidi, ndiyo tutasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu anasema, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, atakayeshuhudia ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki na isipokuwa Allah jalla waala, ni mmoja hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa ni mja wa Allah na mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno lake alilolitia kwa Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho iliyotoka kwa Allah, wal jannatu haqqun, akaamini kwamba janna ni kweli ipo, wan nara haqqun, na akaamini kwamba moto ni kweli upo, adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamuingiza mtu huyo janna, ala ma kana min alamal, kwa matendo atakayokuwa nayo, kwa matendo ambayo atakuwa nayo hata kama ni machache. Muda wa kuwa huyo mtu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na akakiri haya yote aliyotajwa hapa, ikawa hakumshirikisha Allah na kitu chochote, basi mtu huyo atapata chansi na nafasi ya kuingia peponi, ya kuingia janna kwa matendo atakayokuwa nayo, hata kama yatakuwa ni machache. Ndugu Waislamu, msingi mkubwa ambao Allah amewatuma mitume katika ardhi hii ni msingi wa tauhidi. Kwa hivyo tunatakikana sote tufanyie kazi tauhidi, tufanyie kazi lile tuliloumbiwa nalo ni la kumwabudu Allah peke yake. Misikiti kama hii itumike kufundisha watu tauhidi, wamjue Mola wao, kwa sababu leo hii watu wengi sana hawajui haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ipi. Kwa hivyo utakuta wanachanganya ibada zao na ushirikina, wanachanganya yale ambayo walioamrishwa na Allah, alafu wanachanganya na mengine ya kwao, ya mila za kwao na desturi zao ambayo yanapingana na Uislamu, na hayo hayatakusaidia kitu, kwa sababu yanapelekea kuharibu yale unayoyafanya ya Uislamu. Kama unatekeleza Uislamu sawa sawa, alafu ukachanganya na mambo ya mila zenu, basi kitakachobakia pale ni mila zenu na Uislamu unakaa pembeni, kwa sababu Uislamu ni mila yenye wivu, haitaki kushirikiana na mila nyingine yoyote. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammadin صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. Enyi waja wa Allah, kinachopelekea mpaka Waislamu wakaacha dini yao na kufuata yale waliowakuta nayo babu zao, hata kama yanapingana na Uislamu, na kufuata yale ambayo wako nayo watu wengine ambao sio Waislamu, ni kuiga mila za watu wengine. Na jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallama alilitahadharisha katika hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama latattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata nyinyi, mtakuja fuata nyinyi nyenendo za wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shubiri moja kwa shubiri. Shibrin ni kipande cha kuanzia hapo kwenye kiganja mpaka mwisho wa kidole kirefu hiki kinaitwa shibri. Shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, yani urefu wa mkono. Naam, sehemu nyingine inasema hadhwa alqudha bilqudha, usawa wa unyoya kwa unyoya. Kwa wengine wanasema ni hatua kwa hatua. Hatta law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumu, hata kama hao waliokuwa kabla yenu wataingia kwenye shimo la mburukenge, basi na nyinyi mtaingia. Qulna, tukasema ya Rasulullah, al-yahudu wan nasara, ewe mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Manasara kwamba ndio ambao tutakaowafuata hatua kwa hatua na kuwaiga mpaka wakiingia kwenye shimo la mburukenge na sisi tunaingia humo? Qala faman, Mtume akasema kumbe ni kina nani? Ndio hao hao mtawaiga na kuona kwamba nyinyi Waislamu mmebaki nyuma. Kwa hivyo yale wanaofanya wao ndio ya maendeleo, mtawaiga wao na kuwafuata wao hatua kwa hatua mpaka mwisho mtaangamia pamoja nao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haitakikani Waislamu kuiga ya wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu tunayo dini yetu ambayo ni kamili. Dini yetu iko imetimia, iko kamili. Mafundisho yetu ya dini yetu yanatutosheleza, tuyashike kikamilifu ili tuweze kufanikiwa kesho akhera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Battal fi sharh Sahih al-Bukhari, anasema Ibn Battal katika sharh ya Sahih al-Bukhari akisherehesha hadithi hiyo akasema, wal muradu bishibri wadhiraa wa juhri dhab, na maksudio ya shubiri na dhiraa na shimo la mburukenge, makusudio yake ni atamthilu bishiddati almuwafaqa, ni kupiga mfano kutokana na jinsi watu watakavyowafuata sana na kuwaiga wale na kuwafikiana nao, muwafaqatan lahum. Walmuradu almuwafaqatu fil maasi walmukhalafati, na makusudio yao ni kuwafikiana na kufanana na wasiokuwa sisi Waislamu katika maasiya na katika mikhalafa mbalimbali inayokwenda kinyume na dini yetu. La fil kufri, sio katika kufuru yao, yani mtu hatortadi wala mtu hatokuwa mna mila ya Kiyahudi, lakini yale maasiya na yale maovu na yale mambo ambayo yanahalifu dini ya Uislamu ambayo wanayafanya wale, sisi tutaona kuwa ni maendeleo, na kutoyafanya yale ni kwamba tumebakia nyuma. Kwa hivyo tutawaiga, tutakwenda nao mpaka mwisho tunaingia katika mtego, tunakuwa ni wenye kuangamia. Kwa hivyo akasema maana yake ni hivyo, ni ile kuwafuata sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano huo akituambia kwamba mtafuata nyenendo zao, na hii ni habari ikiwa na maana ya katazo, kwa maana msifuate nyenendo za wale wasiokuwa nyinyi. Nyinyi mna dini yenu imenyoka. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama mwisho mwisho wa uhai wake anawaambia kwamba taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu abada, nimewaachieni kitu ambacho mkishikamana nacho kiukamilifu hamtopotea milele. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na mwenendo wangu, shikamaneni nao kikamilifu, hamtapotea milele, mtakuwa ni wenye kuongoka na mtakuwa mko kwenye sadat na mtafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa salama. Ndugu Waislamu, tujitahidi kutofautiana na wasiokuwa sisi katika kila jambo, katika kila ibada, katika miamala, katika shughuli zetu za harusi, za ndoa, shughuli zote, mambo yetu yote tuyafanye kwa namna inayoendana na Uislamu. Tuachane na mambo yanayozuka yanayoingia katika dini yetu, alafu inatuletea shida baadaye na kufanya kizazi chetu kiwe hakina mwelekeo, kwa sababu tulishaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu kile mnachoabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtaabudu kile ninachokiabudu, wala ana aabidun ma abadtum, na mimi sitoabudu mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, na wala nyinyi si wenye kuabudu kile ninachokiabudu mimi. Yule ninayemwabudu mimi, nyinyi sio wenye kumwabudu huyo. Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Uislamu tumesema ni dini iliyokamilika, ni dini haina kasoro, ni dini iliyobainisha kila kitu. Tushikamane nao kikamilifu, tutafanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Ja'alana Allahu mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.